Unapozungumzia kikosi bora sasa hivi ni timu ya Yanga, ndio timu pekee ina uwezo wa kuweka bench first 11 wakaingia wengine na tukashinda nyumbani na ugenini. Sasa ukizungumzia timu iliyoweka historia imemfunga TP Mazembe kwao na hapa kwa Mkapa ni Yanga African. Angalia na wengine ni timu kutoka Misri na maeneo mengine. Sasa na sisi kama ambao watu tuliomaliza tukiwa nafasi ya kwanza kwa pointi 13 tunaanzia kucheza ugenini, na niwahakikishie sisi ndo tunaenda kuwaonyesha Watanzania kwamba kushinda ugenini inawezekana. Unatakiwa uwe tu na kikosi imara, timu inayojiamini, kocha mahiri kama Nabi. Yanga Mudarati yuko pale anacheza, ukimtoa ukimweka Aziz Ki anacheza, asipokuwepo Mayele kuna Clement, Kwa hiyo ni timu imekamilika. Hatuna sisi hatari ya mastreka, wapo wa kutosha, katikati kumetimia, nyuma kumetimia. Tuna mabeki wanaingia ndani na wengine wako nje, ukimtoa nje ukimuingiza. Unapozungumzia kikosi bora sasa hivi ni timu ya Yanga, ndio timu pekee ina uwezo wa kuweka bench first 11 wakaingia wengine na tukashinda nyumbani na ugenini. Sasa ukizungumzia timu iliyoweka historia imemfunga TP Mazembe kwao na hapa kwa Mkapa ni Yanga African. Angalia na wengine ni timu kutoka Misri na maeneo mengine. Sasa na sisi kama ambao watu tuliomaliza tukiwa nafasi ya kwanza kwa pointi 13 tunaanzia kucheza ugenini, na niwahakikishie sisi ndo tunaenda kuwaonyesha Watanzania kwamba kushinda ugenini inawezekana. Unatakiwa uwe tu na kikosi imara, timu inayojiamini, kocha mahiri kama Nabi. Yanga Mudarati yuko pale anacheza, ukimtoa ukimweka Aziz Ki anacheza, asipokuwepo Mayele kuna Clement, Kwa hiyo ni timu imekamilika. Hatuna sisi hatari ya mastreka, wapo wa kutosha, katikati kumetimia, nyuma kumetimia. Tuna mabeki wanaingia ndani na wengine wako nje, ukimtoa nje ukimuingiza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.